Na ni wakati tunaingia kitengo cha patanisho, na tayari naona SMS imeingia hapa. Yule ambaye ningependa tupatanishe ametuma ujumbe akisema ni Okumu, nataka kupatanishwa na mke wangu Stacy Akinyi. Tumekosana na anaishi kwa manyumba vacant bila kitu ndani na mtoto na wanateseka na inaniuma sana. Namba yake ni, akanipatia namba ya mke wake pale. Kwa hivyo acha tumpigie bwana Okumu atueleze kinachoendelea pale na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Anasema mke wake amehamia zile nyumba vacant,
Namna kitu ndani.
hamna kitu ndani na una mtoto mdogo. Kwa hivyo bwana Okumu, tafadhali hebu shika simu yetu tuzungumze ili tukusaidie kurudiana na mke wako Bi Stacy.
Salala.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا.
Hello.
Halo bwana Okumu, habari asubuhi.
Mzuri sana bibi.
Ni Gidi na Ghost hapa, tumepata ujumbe wako wa patanisho.
Yeah.
Eti umekosana mke wako na mke wako amehamia nyumba vacant.
Yeah, kuna vile tulikosana na mke wangu
Lini?
like 3 days ago.
3 days ago.
Yeah. Sasa yeye okay, hatukuwa tumekosana hata nikitoka nikienda kazini, lakini sasa unajua mimi kuna vile nilipiga wakati wa Mbusi na Lion nilikuwa nasikiza hiyo kipindi. Sasa nikapiga simu nikawa natoa tu maoni yangu ile tu kiucheshi ucheshi tu, naye kumbe anasikiza Radio Jambo akiwa kwa nyumba. Sasa kusikiza yale mambo nilikuwa nasema ni kama yani alikuwa aliumwa nazo.
Kwani ulisema nini?
Unajua kuna ile kipindi ya Mbusi na Lion ile ya toboa siri. Sasa kuna siri nilitoboa
Siri gani?
kuhusu watoto wangu, wale watoto niko na wao. So nilikuwa nataka ikuwe open,
Okay.
but nikitoa hata yeye anajua.
Kwa hivyo ulisemaje?
So mimi nilisema niko na watoto, kuna watoto niko na wao nje.
Uko na watoto ambao uko nao nje?
Lakini sikutaka ikuwe siri, ibaki ikiwa siri. So nikataka iwe kitu open.
Uko na watoto nje, watoto wangapi?
Niko na watoto watatu nje.
Watoto watatu nje. Na kwa hii ndoa uko na watoto ngapi?
Kwa hii ndoa niko na mtoto mmoja mwanaume.
Mtoto mmoja.
Hata huyo mtoto mwanaume ndiye alifanya sasa nikaingia kwa hii ndoa. Nilikuwa natafuta mtoto mwanaume.
Oh, kule nje ulikuwa na wanadada
Wale ni wasichana.
wasichana. Sasa wewe ukapigia Mbusi na Lion ukatoboa.
Nikatoboa. Sasa kule kutoboa kumbe ilimtobokea vibaya.
Alisikia vibaya.
Sasa akasikia vibaya.
Baadaye akaondoka.
Baadaye sasa mimi kuja jioni, nilikuja na rafiki yangu mchungaji fulani.
Okay, malizia malizia, alafu nini katokea kwa sababu ya time?
Sasa akakasirika, yeye akakusanyika, akasema sasa wewe kwa sababu umesema hivi na hivi, sasa wewe wale watoto wako ulionao nje sasa utatafuta mama zao. Wao ndo sasa utakuja kukaa na wao.
Ah.
Sasa yeye akabebana akakusanya virago vyake akakwenda kwa nyumba nyingine vacant hapo hivyo. Akaniambia sasa kutoka leo wewe utakuwa unatusaidia tukiwa kwa hii nyumba hii. Sisi sio wako tena.
Hiyo nyumba vacant ni ya nani?
Kwa ile tu plot ninakaa kuna nyumba iko hapo vacant.
Oh, kwa ploti.
Sasa akatandika hapo malazi yake, akaweka mango yake hapo huko ndani. Hata sasa mwambia mbona hata usichukue godoro moja hapa basi uende ukatandike kule ukalalie. Lakini sasa akawa asikizi, yani hataki kunisikia kabisa. Sasa mimi kile kinaniuma sana ni jinsi mtoto sasa anavyokaa katika mazingira yale. Tunakuta kwamba baridi, wanajifunika shuka, na ilhali kuna nyumba, kuna kila kitu ndani ya nyumba, kuna mablanketi.
Huyo mtoto ana umri gani?
Anaelekea miezi 6 sasa.
Miezi 6. Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie mke wako tusikie anasemaje.
Sawa.
Tuone kama utapata usaidizi, sawa?
Sawa.
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa karibu miaka 3.
Miaka 3 eh? Okay.
Lakini sasa leo asubuhi amekuja amenitupia mtoto.
Oh, ameleta mtoto kwako?
Ameniletea mtoto kwa nyumba, ananiambia yeye sasa anakwenda zake, sasa yeye si wa kwangu tena.
Kwa hivyo hujui mahali yuko sasa hivi?
Kwa sasa hivi aliondoka tu huko nje, mimi hata sasa sijajua kama amekwenda wapi.
Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu eh?
Sawa.
Haya, usikate. Jambo. Haya basi, karibu tena Radio Jambo msikilizaji. Ni saa 2 na dakika 37. Yaani imesalia dakika kama 23 tu ifike saa 3. Kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi, kitengo ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Okumu ambaye anatueleza hapa kwamba alipiga simu kipindi cha Mbusi na Lion Rege Teketeke, ambapo alifungua roho pale na akaeleza eti ako na watoto kadhaa nje ya ndoa, na kumbe mke wake wakati huo alikuwa anasikiza, akakasirika, wakajibizana pale, mke wake akahamia kwingine neighborhood, kwa ploti, si ndio?
Neighborhood. Plot, same same plot.
Nyumba ambayo ni empty pale. Lakini leo asubuhi anasema mke amemletea mtoto, kamwachia hapo na akaondoka akaenda zake.
Yes.
Alafu kuna jamaa ametuma SMS hapa, kabla nimpigie huyu jamaa. Ngoja kwanza nione hiyo SMS. Anasema, jambo, Okumu should stop lying. Nilimsikia vizuri on Wednesday akiambia Mbusi na Lion kwamba ako na watoto 6 with 6 different women. Aache kuwabeba kifala ufala.
Do.
Yaani alisema kuna
6 kids with 6 different women.
Kwa hivyo huenda hiyo ndio ilileta utata ama nini? Kwa sababu yeye amesema ati alisema kuna watoto wangapi? Watatu, wote wasichana.
Watatu.
Kwa hivyo sielewi hapo. Ngoja niongee naye kidogo kabla nipigie mke wake. We bwana Okumu.
Yes.
Sasa kuna mtu ametuma SMS hapa. Anasema alikusikiza vizuri. Eti ulisema uko na watoto 6 with 6 different women. Ni kweli?
Okay, unajua mimi kabla sijaoa nilikuwa na girlfriend.
Okay, ngoja kidogo. Nataka kujibu swali langu eh. Ulisema uko na watoto 6 na wanawake 6 tofauti, ama ulisema uko na watoto 3? Hilo ndo nataka unijibu.
Ni hivyo ndo vile nilisema.
Ulisema nini? Ulisema gani?
Nilisema niko na watoto 6 tofauti.
Sasa si wewe umeniambia ati ulisema uko na watoto 3 wasichana.
Wale wanajulikana, wale anajua ni watatu.
Okay, bwana Okumu, kama unataka nikusaidie, lazima useme ukweli eh? Mimi sitaki mtu ambaye ananipeleka Baringo, ananirudisha Turkana, kisha Mombasa, alafu Kayole.
Ni kweli. Ni kweli.
Tafadhali tafadhali eh? Hii ni patanisho.
Okay, kwa redio
Kwa sababu unataka tukusaidie kwa sababu ya mambo ambayo ulisema ambayo imechangia mke wako kufanya nini?
Kuondoka.
Kuondoka. Kwa hivyo ukiniambia ulisema uko na watoto 3 wasichana, ndio mke wako akakasirika kaondoka, kisha kuna msikilizaji anatuma ujumbe anasema ulisema watoto 6. Sasa unataka nikusaidie namna gani ndugu yangu?
Okay. Wacha kwanza niombe msamaha kwa hilo basi. Lakini kwa kweli nilisema watoto 6.
Na huenda hiyo ndio ilifanya mke wako akakasirika. True or false?
Ni kweli, ni hiyo ndio ilifanya akakasirika, si jambo lingine.
Haya, shikilia hapo nampigia simu.
Una miaka mingapi wewe bwana Okumu?
Mimi na 30 hapo.
Na mke wako?
Ana 24 hapo.
Okay, na ni kweli kwamba uko na watoto 6 na wanawake 6 tofauti?
Hiyo ilikuwa chocha tu.
Ulikuwa na chocha tu. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni uko na watoto ngapi nje?
Ukweli wa mambo ni watoto watatu.
Watoto 3, wanawake 3 tofauti.
Wanawake wawili tofauti.
Wawili eh? Haya, shikilia hapo tunapigia mke wako eh?
Sawa.
Sasa yeye alienda kachocha kwa radio.
Hawa ndio unaitanga kulundeng. Kichocha.
Alienda kuchocha.
Chocha.
Haya, wacha tumpigie mke wake.
Aki.
Hello.
Hello, Stacy. Ni nani?
Ni Stacy.
Oh, ni Stacy eh? Habari asubuhi mami.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Na sijui kama huo unasikiza Radio Jambo.
Eh.
Huo unasikiza eh?
Mm.
Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anasema wewe ni mke wake na mlikosana hivi majuzi kwa sababu ya matamshi yake hapa Radio Jambo.
Eh. Mm.
Sasa tujui nini ilitokea kwa sababu anasema umekasirika sana hata umemwachia mtoto ukaenda zako.
Mm.
Nini ilitokea mami?
Sasa huyo amekuwa ni bwana wangu.
Ni bwanako eh?
Lakini tumetoka na yeye mbali sana.
Mm.
So tumekaa almost 3 years.
Mhm.
Sasa nikiwa na mimba ya mtoto,
Mm.
mi alinipangia njama, akanifukuza kwa nyumba.
Mhm.
Akiniambia ati ni hali ya maisha, ati ako chini na siwezi zaa na yeye kwa nyumba yake kama ako tu hivyo na hana pesa.
Mm.
Akanambia juu mimi sina wazazi mwenye wamenizaa, niko tu na shosho yangu mzaa mama.
Mm.
Sasa akanituma, yeye enda kwa shosho yako mzaa mama huyo kakae huko, at least nikiwa na do ukizaa huko at least atakuchunga na mimi pia nikiwa na kitu nafanya nikikurusha rusha kwa simu huko kuliko zae hapa na sina kitu.
Mm. Mhm.
Na ni vibaya ukizaa mtu mwenye amezaa na anakaa njaa yenyewe. Hiyo wakati hata mimi nilikuwa naelewa, hata miezi imepita 2 kama hajalipa nyumba, na tunakaa ile hali ya shida shida tu yenyewe.
Mm.
Mimi pia naona hapa nikizaa itakuwa ni shida, na mtu amezaa hafai kukaa njaa hivyo hivyo.
Okay, baadaye nini ikatokea kwa haraka haraka kwa sababu hakuna muda.
Mimi nikaenda nyumbani nikazaa.
Mm.
After kuzaa, kumbe hiyo wakati ameleta msichana mwingine hata muende kwa nyumba, wakawa wanaishi na yeye kwa hiyo nyumba yangu tu, na mimi niko nyumbani.
Mm. Hiyo nyumba yako akaleta muende. Okay.
Wakakaa na mwenda. Sasa mimi nampiga simu, nini mbaya, mimi za kitambo na utaki nikuje, na mimi ni za mtoto kijana mwenye umekuwa ukitaka.
Mm.
Aniambii kumbe kuna mwanamke kwa nyumba. Sasa mimi sijui, na mimi tu kinjama njama tu alinitumia pesa, kunitumia pesa, mimi nikapanda gari kama ajui. Kufika kwa nyumba nikapata kama kuna mwende na ye, na ni kama alikuwa na ni kama ilikuwa mambo ya kifamilia tu, ameweka hadi shemeji yangu chini, ni kama alikuwa anaongea venye anaweza pangia mwende nyumba chikando, na mimi nikiingia nikae tu yani vitu zao wafanye kisiri siri.
Mm. Mhm.
Nikawapata red handed. Then akajifanya kama huyo mwende ati ameenda, amenidanganya mingi mingi, amenidanganya, akaniambia wameachana, kumbe hawajaachana. Nikiwa niko tu kwa nyumba sasa nimerudi, anachukua manguo kama nimeenda kanisani, anachukua manguo anapeleka kwa huyo mwende.
Mhm. Mm.
Mimi niko kanisani ananiambia kuna manguo nimechukua hapa zilikuwa za aunti yangu, nimefanya kupea brother yangu anaenda nyumbani nikampea aende nazo. Kumbe yeye amechukua manguo zake na sahani zangu akapeleka mwende, akawa kwa nyumba mbili. Mimi nakaa kidogo naenda kwa mwende huko nafanya uchunguzi zangu, napata nguo zake na panti zake na nguo zake za ndani ziko huko na koti yake amehangu huko, yeye ni mtu wa huko.
Mm.
Mimi nikamuuliza hizi ni za nini? Hiyo siku akanipiga mbele ya huyo mwende, akanipiga karibu ning'oe meno. Hataki kusimama ati mimi ni wewe, na wakati nimechukua nafasi niende hata kwa anti yangu huko nikae, anapiga simu anashuka, haki hiyo ni bibi yangu, kuna mtoto wangu kijana, tena mtoto mwingine kijana nje, ni wewe tu, kuna mtoto wangu.
Mm.
Mimi namuelewa anti yangu, naambia sasa huyu ni bwana wako, aenda tu uangalie kweli.
Okay. Mhm. Okay.
Nikisikia hivi napata kuna mwende, kuna manguo za mwende.
Aya.
Hata saa hii hiyo nyumba kuna panti ya mwende, kuna top yake, kuna skati yake.
Mm.
Nimeishi nikumwambia kama mjachana na mwende, kwa nini manguo zake ziko hapa tena bado, na hii nyumba tumehama nyumba mpya. Hataki kuongea hiyo maneno.
Mm. Mhm.
Sasa mimi sasa nimetoka nimeenda mbali, niko tu hapa karibu na plot yetu, niko tu hapo kwa gate tu, niko tu. Mtoto wangu siwezi muacha. Na mimi sasa ninasema tu yeye aseme anataka aje, juu mimi nimwambie tukae vizuri, tuheshimiane, watoto.
Okay. Aya, Akinyi ametueleza hivi eh? Ati hivi majuzi ulisikiza akifungua roho hapa Radio Jambo na akasema sijui ako na watoto sijui wa ngapi, 6.
Sita.
Eh.
Na wanawake wa sita, na wote siwajui.
Na hiyo ndio ilikukasirisha eh?
Sasa hiyo yana ni ile kuzidisha ile uchungu niko nayo tena, alitaka tena azidishe.
Oh, alizidisha uchungu ambao uko nao, na kuelewa.
Unaona? Si ati nikumngesha ya kwanza, ni ile amezidisha.
Mm. Mm.
Alikuwa anataka kutilia tena, yani azidishe kabisa, yani juu nimekuwa na amenifanyia madharau mingi, kunipiga mbele ya huyo mwende wake, kunifanyia nini, yani kile vitu mingi amenifanyia, lakini mimi namsameheanga tu, tunarudiana.
Mm. Okay. Na huyu mwende ako na watoto?
Mwende kuna mtoto lakini sio wake, wa bwana mwingine,
Oh, ako na mtoto mmoja, kijana ama msichana?
msichana ambaye sio wake. Sasa yeye alifanya kumchukua kama nini?
Mm.
Kama girlfriend wake ambao wako naye mpaka wa saa hii, na nikamwambia kama uko na Mwende ukae na yeye na mimi nikae nje. Sasa mimi mkae mnanitumia msaada mahali niko nje, lakini mko na Mwende kwa nyumba, hataki hiyo.
Okay. Haya, nimekuelewa. Okumu. Mwende. Haya, tupatie uhondo wa Mwende. Mwende ni nani tena jamani?
Mwende hapa sasa pagumu hapo. Unajua sasa Mwende. Okay, Mwende, unajua Mwende nilimjua kabla nimjue Stacy.
Alafu
Na tukapata naye mtoto msichana.
Ni uongo hiyo.
Tunaye mtoto msichana. Unajua sasa yeye hawezi jua kwa sababu yeye nimemleta baadaye. Sasa hawezi jua kama Mwende ni alikuwa wangu na tunaye mtoto msichana.
Na kwa nini uleta Mwende wakati mke wako alikuwa ameenda kujifungua? Wakati ulifukuza mke wako aende ajifungue kwingine?
Sasa mama mtoto akija kuitisha msaada wa kusaidia mtoto wake nitamfukuza kweli? Na mtoto wangu, na amekuja kutafuta msaada wa mtoto wangu kwangu, nitamfukuza kweli? Lakini si hata yeye akija alijua nyumba hii ni ya Stacy, na nikamwambia mwenye nyumba hii akija mimi sitaki balaa na yeye wala vita na yeye. Akija hii nyumba ya kwake hii utamwachia, ataishi maisha yake jinsi anavyo.
Kwa hivyo wewe unatambua huyu Mwende kama mke wako ama ni girlfriend ama ni, unajua vijana wanasema wanaita baby mama.
Yes.
Unamtambuaje?
Huyo alikuwa girlfriend. Hata tushaachana, alikuwa girlfriend yangu, lakini wakati niliona mambo yanakuja sana yanaleta shida, nikaachana naye.
Okay. Bwana Okumu, una mambo mengi sana na time yangu pia inaenda. Ningependa uongee na mke wako tafadhali, umbembeleze arudi nyumbani. Hebu ongea naye tafadhali.
We tafadhali tumia, yani nakuomba tu yangu yote. Usifanye vile unavyokusudia kufanya. We jirejelee. Haya mambo tunayazungumzia si kwamba uyajui, ni mambo unayajua vema tu.
Na mimi sijui kama kuna Mwende.
Na tulisha
Mwende ni mtu mwenye Cyrus ndio alikuconnect na yeye wakati ulikuwa kazini huko. Mwende si mtoto mwenye Mwende ako nayo. Kwa nini unamfunika Mwende? Mtoto ako nayo sio wako. Mwende ulifanya kukua na yeye wakati Cyrus ndio alifanya mkakuwa na yeye. Unaona? Si ati mimi ulikuwa na yeye wakati ati mbele yangu.
fanya hivi.
Kama ni hivyo na venye tumekuwa tukikosana kosana, ungekuwa na Mwende hata ungemleta kwa nyumba hata before, hata nyumba yako.
Be, sema machache, sema machache kwa sababu ya muda, sema machache. Tufanye hivi.
Nakwambia hivi hata mimi.
We tufanye hivi. We tuache kwanza, tuweke habari za Mwende kando. Kwanza tujenge hii nyumba, hii nyumba inabomoka hii, kwanza tujenge kwanza hii.
Hebu tangaza wazi kama umeachana na yeye ama uko na yeye na mango zake zinafanya nini huku? Na kama mimi
Manguo zake sasa kwambia wakati nilipokuwa na hama kutoka kule, sasa tukabebea kwa vyombo tu mimi kimakosa, mimi hata sikujua kama kuna nguo za Mwende zilibaki kwa nyumba.
na mimi nakuuliza, umechana na Mwende kabisa kabisa, umechana na Mwende?
Sasa si tunazungumzia redioni, watu wanasikia, hata labda Mwende mwenyewe anasikia.
Ndio nakwambia umechana na Mwende, si useme hivyo kama ukiri na mdomo yako umechana na Mwende, juu Mwende ndio chanzo.
Tena hata yeye mwenyewe anafahamu kwamba mimi nishachana naye bana. Na wewe unajua wewe ndo ninakufadhili, wewe ndo ninakutambua kama mke wangu, na ndo sababu hata napitia njia hii ndefu hii kwa sababu yako wewe.
Sawa, mimi nakwambia hivi. Mimi nakupenda sana be. Nasikia? Sasa mimi nitaka tulee mtoto wetu. Na wewe ulikuja na Mwende na hata hapa kwa redio nimesikia kama una nini unafanya kumfunika ati alikuwa umezaa na yeye. Kwa nini useme hukuzaa na yeye? Hiyo ndio kweli, bado unaifunika.
B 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 please B B B please let's not tusizungumzie mambo ya Mwende, acha tuzungumzie mambo yetu kwanza tutengeneze, alafu ambayo mengine
Hakuna ukuzaa na yeye. Kama ulizaa na yeye, kuzaa na yeye. Mwende ndio chanzo cha kila kitu.
Wewe Okumu. Kwa nini unafunikia huyu mambo ya Mwende na yeye ndiye ameleta shida hapa?
Amefunika na hajazaa na yeye, amemtongoza tu wakati niko na
Kwa sababu
Ngoja.
mimba.
Huyu mtoto wa Mwende ni wako ama si wako? Na usinidanganye tafadhali Okumu, tafadhali.
huu msichana wa kwangu, hata kama unataka twende DNA tupange leo saa 8 twende DNA test.
Akinyi unasemaje?
Huyu mtoto sio wake. Hata mwana mwenyewe aliniambia yeye huyu mtu alifanya kumdanganya ati hana bibi, na kuna mtu anaitwa Cyrus rafiki yake huko kazini ndio alifanya kumconnect na huyu Mwende. Mwende alikuwa anafanya kazi ya nyumba na huko kazini mali anafanya kazi. Na mtoto mwenye ako nayo sio wa huyu. Unaona? Sio wa huyu.
Okay. Haya, mnaona time yangu inaenda sana, ningependa kumalizia hii patanisho na kile ambacho ningependa kusema inaonekana kwamba Bi Akinyi ama Stacy bado unampenda sana huyu jamaa na mngependa muendelee kuishi kama bibi na bwana na mlee watoto wenyu eh?
Huyu mtoto wetu tuko naye mmoja, huyu kijana.
Lakini inaonekana bwana Okumu, mimi unajua sikufichi, wewe ni mkora.
Sana.
No.
Wewe ni mkora. Mimi sitakuficha. Mimi nitakwambia mbele ya Wakenya milioni 8, nikiangalia nikipima pima mambo yako, wewe ni mkora.
Kabisa.
Kama unataka kuishi na mke wako, uitabidi uache ukora. Tafadhali.
Sasa ukora uko wapi hapo Gidi?
Uko na ukora mwingi sana bwana Okumu.
Oh. Hiyo sikuwa najua hiyo.
Alidanganya ati watoto watatu.
Wacha kudanganya mke wako. Na nafikiri kwamba una take advantage na si vizuri.
Kwa redio anasema
Unajua sijamdanganya, kila kitu anajua, kila kitu nimemweleza anajua.
Unajua tulianza
kwa redio. Ebu kwa redio tulipika kusema kuna sita, tena kidogo kuna watatu, kidogo kuna wanne, kidogo sasa saa hii hebu weka wazi kuna wangapi in total? Juu ile ulisema tena ukaniambia ile watatu nani na nani na nani?
Watatu. Watatu in total wenye unajua.
Queen na Akinyi na Brighton.
Yeah?
Queen na Akinyi na Brighton.
Wasichana watatu, kwani Brighton ni msichana bebe?
Wasichana watatu.
Yeah.
Shan Quiz na Queen na Akinyi. Na hata mtoto wa Mwende anaitwa Sheila. Na sasa tunaona sio wako, ndio maana umhesabu wewe.
Ana
Huko wewe.
sasa be, unajua?
Kwenda huko kabisa wewe. Hata kama tunatoka na wewe itabidi urudi huko bora uko nayo.
Okumu, umeona vile umepatikana?
Hapana.
Unaona?
Ndio maana nasema wewe ni mkora.
Mimi si mjinga, mimi naenda shule na nimesoma, si ya bure. Hebu ndio kuniukora na bora.
Umeona vile umepatikana? Ametaja watoto watatu, hajataja wa Mwende, na anasema huyu ni mtoto wake.
Watatu. Yes. Wa Mwende. Yes.
Na si ndio huyo wa Mwende, huyo
Na kwa juu yeye ni malaya tu wake.
Hapa umehesabu Queen,
nimemtaja huyo wa Mwende.
Kwa sana.
Akinyi na Brighton, huku hesabu Sheila.
Sasa si ndio huyo uko Shanquiz ndio Sheila.
Okumu?
Hapana, ni amesema wasichana watatu, Queen,
Haya.
Sasa unajua mimi, unajua sasa nashindwa nielewekeje sasa mimi.
Akinyi na Shan Quiz. Shan Quiz ni nani?
Okay, Akinyi, ebu nihesabia wasichana ambao amehesabu. Amehesabu nani?
Nimemwambia uko na watoto wasichana watatu, akasema Nikamwambia juu mimi najua wawili. Na huyu mwingine alifanya kuniambia kwanza, mwanzo aliniambianga ati mama yake anafanya kumwekelea, lakini sasa nikasema tu acha nimhesabu juu zifike hivyo tatu wenye nasema. Nikamhesabia Queen, Akinyi, Shan Quiz, akasema Plus bado sasa ni wanne. Juu mtoto wangu ni kijana. Sasa kuna
Huyu mtoto wako kijana ndiye anaitwa Brighton.
mtoto wangu ndio Brighton kijana.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa yeye anasema watoto watatu.
Kwa hivyo kuna Queen, Akinyi na Shanquiz, si ndio? Hao ni watatu, na alisema ako na wasichana watatu, si ndio? Alafu wa Mwende anaitwa nani?
Ni Sheila.
Kwa hivyo ni wanne.
Na nataka kusema hivyo na kitu nataka afanye akubali hapa.
Kwa hivyo umethibitisha kwamba huyu wa Mwende si wake.
Na anafunika tu juu aone kama yani kwa nini achukue watu kwa aseme yenyewe ni hivi.
Wololo, wololo, wololo. Wololo. Okumu, Okumu, hii kesi yako itakuwa na patanisho part 2.
Huo ni
Na wapigia simu on Monday tumalize hii kesi yenu vizuri, sawa?
Sawa sawa.
Lakini kama mnaweza zungumza leo mwelewane, hamna shida. Lakini nawapigia tena patanisho part 2 on Monday, sawa?
Sawa sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.